Refresh.
Tukianza nyumbani moja kwa moja tuko na MUU Flow, moja ya bwana mdogo ambaye anafanya poa sana kwenye game kwenye upande wa rap. Na MUU Flow amekuja na project yake mpya inaitwa Dada, ambayo amemshirikisha msanii G Nako, ambayo inafanya poa pia. Sasa MUU Flow anatuchana aliwezaje kupata kolabo na G Nako pamoja na wasanii wengine wakubwa aliyofanya nao, ingawa yeye bado kwenye game ni mdogo. Ukiangalia hata umri wake ni mdogo sana. Muu, what's good?
Mimi nadhani palikuwa, mimi sikutarajia kwanza kama ningeweza kufanya collab na G Nako, kwa sababu mimi G Nako nilikutana katika mazingira, aliniahidi, aliona talent yangu na chana, akaniambia mdogo wangu mimi nakuahidi nitakuja nitakufanyia tu kitu. Lakini sasa nilikuwa niko shule, kwa hiyo ikawa ni ngumu sana mimi kufanya project afa ile mambo ya studio nilikuwa siko nayo, yani muziki ulikuwa siko nao serious sana. Kwa hiyo akaniambia tafuta idea tutafanya kitu. Kwa mimi kipindi niko shule nikawa natafuta sana idea. Kila namwambia bwana idea, tufanye idea hii, anaikataa, ananiambia hapana hiyo sio kali. Kwa mimi nilivyorudi likizo, nilivyokuja Dar, Kapipo ndo aliniahidi, akaniambia mdogo wangu mimi nataka nikufanyie kitu, lakini kama G Nako amekuahidi tutafanya kitu. Kwa hiyo utakuja studio, utatengeneza beat itakuwa fresh. Kwa siku ambayo mimi Kapipo ameniahidi kwenda studio, nikaenda kweli, kama yani alinipa muda, ananiambia mida saa 9 wewe njoo studio. Kwa mimi saa 9 ilipofika mimi nikafika pale studio, nikamkuta studio. Kwa nilivyomkuta nikamkuta yeye anatengeneza beat. Na kwa bahati nzuri ile beat ilikuwa ni la Mario. Kwa hiyo mimi nilivyofika tu, kwa sababu mimi nina vibe zangu. Kwa hiyo nilivyofika tu sijajua ile beat la nani wala la nani. Mimi nikaanza kuchana. Ilikuwa sio nyimbo ya dada, lakini mimi nikaanza kuchana tu. Akaniambia mdogo wangu, hii beat mimi nakupa. Hajakaa sawa, Mario akaingia studio. Sasa ile beat ilikuwa ni ya Mario. Ikawa G Nako namchania, ananiambia usifanye ngoma za hivyo bwana, mimi sizipendi, wewe tafuta idea. Kwa mimi nikakaa zangu, nilikuwa niko shule, nikafikiria idea kwamba kwa nini anamtaka dada yangu afu mimi sitaki, yani kama idea ambayo mtu anamtaka dada yangu alafu mimi sitaki kuwa naye, yani mimi sitaki awe na dada yangu. Kwa hiyo nilivyomwambia ile idea akaniambia mdogo wangu idea kali sana hiyo, tuifanye itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo idea ilikuwepo hivyo mpaka ikaja ikafanyika.
Dadako ndo anapenda, we upendi. Dadako ndo anataka, we utaki. Dadako ndo anapenda, we upendi. Dadako ndo anataka, we utaki. Dadako ndo anapenda, we upendi. Dadako ndo anataka, we utaki. Dadako ndo anapenda, we upendi.
Yeah.
Beat ilikuwa ni ya Mario umesema hapa, na ndio hii ambayo umeifanya na umeifanya, si ndio? Okay, kwa maana kwamba mwanzo Kapipo alikupa beat ambayo haijakamilika. Lakini ilikuwaje sasa kwamba mlizungumza na Mario akakubali akupe beat ama nini ambacho kilitokea hapa? Sijaelewa. Mario ameruhusu beat uchukue au imekuwaje? Au kuna makubaliano gani?
Yaani kwa bahati nzuri ile beat, kwa sababu Mario ile siku silikuwa anakuja studio, kwa hiyo ilikuwa anamgongea Mario, yani yake ile beat anaipiga ni ya Mario tangia usiku mwenyewe alishaanza kuipiga. Kwa mimi nilivyomkuta pale, nilivyoingia studio, mimi nikachana, yani nilivyofika tu brother inakuwaje, nikaanza kuchana. Yeah, mimi ndo Young King nani? Akaniambia mdogo wangu una vibe. Kwa mimi nikapita nayo. Kwa sasa baadaye mimi ndo akaja kuniambia bwana hii beat ni ya nani? Hata muda ambao Mario anaingia studio ikawa sina hata amani, naona da hii beat kali, afu naona kama atampa. Yeye alichofanya aka cancel kwa sababu hakumwambia Mario kama hii ndo beat yako ambayo nakutengenezea.
Kama ni beat hii.
MUU Flow ameanza mziki kabla hajamaliza form 4, ladies and gentlemen. Hapa ametuchana amewezaje kuchanganya mziki na shule, haswa katika swala la kutengeneza idea za nyimbo zake ingawa bado yuko shule.
Swala la idea, kwa sababu idea nyingi nilikuwa ninazozipata, kwa sababu ilikuwa ni swala ni gumu kwanza, kwa sababu nikifikiria niko shule, alafu pia nilikuwa naona kabisa nina nyimbo kali, lakini nikiazichia kipindi hichi zitakuwa ni kwa sababu niko shule, ilikuwa mambo mengi yananibana. Kwa hiyo kuna muda kabisa nimepata show kabisa, inabidi niende wapi? Kwa hiyo mimi mpaka niongee na walimu, niwaombe bwana mwalimu, mimi nisikilize bwana, mimi naenda kwenye show, nikirudi nikiwa vizuri bwana na wewe basi.
Umpoze teacher.
Kwa sasa ilikuwa mambo ni magumu. Muda mwingine wazazi wanakataa kwa sababu walikuwa yani hawajaweka ile nguvu, kwa sababu walikuwa wanahitaji mimi nisome. Kwa hiyo nilivyomaliza form 4 mambo ndo yakawa mazuri. Hata nilivyowapelekea wazazi nyimbo yangu, ndio maana nyimbo ilikuwa rahisi sana kusupport mabraza, wasanii, ndugu wote walikuwa ni rahisi kusupport, kwa sababu nilikuwa niko kipindi ambacho nishamaliza shule.
Okay.
Yeah.
Sawa. Uko under management ama nani ambaye anakusaidia kupush mziki wako, ma video tunaona?
Mimi ni wazazi wangu ndo wananisupport.
So mpaka nao shule tumefikia wapi?
Shule nimemaliza form 4, kwa sasa hivi watarajie tu Muu ataendelea na masomo, lakini ngoja nifanye mziki kwanza.
Form 5 tunaenda, tumepiga pepa tunavyojiona.
Form 5 tunaenda.
Matokeo mazuri, matokeo ya form 4 mazuri yana stahili yani kwenda form 5. Lakini mimi naona sasa hivi kwanza nifanye kwanza mziki. Sio kwamba shule siendi, shule nitaenda, lakini sasa hivi kwanza na base sana kidogo kwenye mziki.
Mzazi anakuruhusu sawa, fanya mziki. Mzazi yeye mwenyewe anaingia mfukoni kutoa hela yake, anainvest kwako wewe ufanye video, ufanye audio kali. Imekuwa tofauti sana na sio wazazi wa kipindi hicho ambao tumekuwa tukiwafahamu sisi, ambao wengi walikuwa wanaamini kwamba mtoto akiingia kwenye muziki anakuwa muhuni, atapoteza masuala ya shule. Unadhani ni nini kinawasukuma wazazi wako kukuamini katika muziki na kufikia hatua hata ya kuwekeza kwenye muziki wako?
Mimi naamini kwamba niliwasikiliza cha kwanza, kwa sababu mimi wazazi waliniambia soma, hivi vitu vyote vinakuja, sijui magari, sijui uwe wewe ufanye show kubwa. Kwa hiyo kuna show pia mimi nilikuwa siwezi kufanya, kwa sababu hata kipindi kile mimi nilikuwa na force sana nifanye vitu vingi, muda mwingine nataka nitoroke hata shule, niko boarding, ili mradi tu niende sehemu fulani. Lakini sasa mimi nilikuwa nawasikiliza wazazi, kwa sababu wazazi walikuwa wananiambia soma, hivyo vitu vitakuja, utavifanya, utafanya mziki mzuri. Kwa hiyo mimi nilivyomaliza shule ndo maana wazazi pia walikuwa ni rahisi sana mimi kunisupport.
MUU Flow pia ametoa comment yake kuhusu uchache wa ongezeko kwenye new generation kwenye upande wa marapa.
Mimi nahisi ni watu tu, kwa sababu sio kwamba hamna marapa wakali, kuna marapa wakali sana wapo, lakini mimi nahisi kuna muda tu upepo. Mimi nahisi kama sijui ni upepo au sijui ni vipi, kuhusu kwamba kama unavyosema hivyo akina Dayo, akina platform kwenye swala la generation ya kuimba wako wengi sana kuliko sisi kwenye hip hop. Kwa hiyo mimi nahisi labda ni muda pia, sio muda sahihi pia wa marapa. Kuna kipindi wakina MUU Flow watakuwa na stress kwamba kutatokea watu ambao wao watakuwa wanamsumbua sana MUU Flow, kila akitoa ngoma ukatoa chuma. Kwa hiyo mimi nahisi wapo marapa lakini bado hawajapata nafasi au bado hawajaonekana au muda wao bado. Kwa hiyo nahisi pia tuko wachache sana kama unavyosema. Kwa hiyo unawahesabu, sababu hata ukienda kwenye show utasikia list ya marapa yani ni wadogo sana kuliko kuimba. Kwa hiyo utasikia list ya marapa, utasikia MUU Flow, utasikia Kontawa, utasikia Bando MC, lakini wanakuwa wadogo. Lakini ukienda kwenye upande wa kuimba wako wengi sana.
Bwana, una ngoma kadhaa tayari ambazo umeshazitoa. Alafu mkononi nakuona kama unafungua crown. Unajua mimi sielewi mzee wangu je. Imekaaje hii kwamba tayari kuna namna mafanikio tumeshayapata na chombo ndo tumeikalia hii baba.
Kawaida tu. Mimi nahisi ni vitu vya kawaida, ni kujituma ndo kila kitu. Kwa hiyo nahisi hivi ni vitu vya kawaida tu. Yeah bro. Ni vitu ambavyo vinakuja ukiwa unafanya vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu kwenye mambo ya familia nini hivi, ya ma range sijui ma crown. Kwa ndo hivyo.
Bwana, ngoma kadhaa tu baba crown.
Hamna. Kujituma, yani kujituma bro, kila utaona na crown, kesho utaona na crown, kesho utaona na gari nyingine. Kwa hiyo uto ni zoea bro.
Zoea. Sema kuwa makini mdogo wangu.
Kwa nini?
Dunia hii.
Yani kweli bro.
Kuna watu wanaharibu wakishaona vijana kama nyie mnafanya vizuri, DM nyingi, mko kwenye mziki, wanaanza kuleta mitikasi yao.
Mimi naambia tu jamani, message nyingine mimi sijibuki. Yaani kwa mfano DM kama hizo naambia jamani, hebu manager njoo uone kwa vitu ambavyo nimetumiwa. Kwa mimi kuna vitu vingi hata mimi mwenyewe pia ili nifike mbali napangiwa. Yeah, matozi kupiga kazi hamtaki, machozi kwenda na maji, kilio cha samaki. Eti dadangu namtaka, na vipesa vyako nadhani utampata, umnulie chaga, umrogee mkata, dadangu mpate hata mwekee limbwata, hivyo vizawadi, hivyo vikadi unavyoviweka, hizo hitikadi za kizamani unazozileta, dadangu mpate, kwa hivyo vishati na hivyo vipesa, mapenzi ya pesa pereka kwa maji na Bakhresa, usinitishe na zawadi ya raba, dadangu na baga, mimi msakachada, dadangu anahitaji true love, wengi hamnaga true love. Mapenzi hayataki upumbavu, unaempa mdomo ndo atae kupa shavu. Hey yo, this is MUU Flow, this is how we do. Chi, young king, young black name. Na wakubali.
Refresh.